Mu jardin d'Eden akasema maneno ya laana, ulongo unalaaniwa juu yako.
Mtembea. Ah.
C'est-à-dire laana pa nafasi ya kazi. Ile laana ilipata Adamu pa nafasi ya nini?
Ya kazi.
Sasa tuko naenda polepole, uwe commerçant.
Mm.
Unalangula vitu unavileta hapa. Wewe unatafuta unalangula kitu cha $1000, unakia kutia $6000 au hata huruma bandugu yako.
Ah. Ya. Eh. Hauna tena huruma.
Na hiyo ndio principe ya Bakongole.
Eh.
Anapenda apate hata famille. Sasa utachoma ni mara hii.
Mm. Mara moja Ya kazi.
Mara moja laana pa nafasi ya nini? Unaona mtu unaibia bantu na mchana mpaka hivi.
Eh, ile bado na mchana hii.
Ha?
Yaani ba mchana.
Unaona mtu anaenda kulomba mtu, unakia mbaba mtu.
Eh.
Oh, document sawa, document banaandika ni 500,000 francs. Wewe unaenda kulomba $500.
Ah.
Kisha unasema niko chef na nyumba kwa Lubwe, ifo ile makuta.
Ah.
Wewe unalomba mdola, wewe unakutia mu trésor public ma franc. Ni laana panafasi ya nini?
Eh. Laana kwa nafasi ya kazi.
Kama ba chef yako bakwambia mimi nakufundisha parole de Dieu. Sasa wewe ni laana panafasi, njoo utaangalia sasa kazi itakakuisha.
Amen. Ah.
Kama ukukosa mazimu utapata mongolo. Kama watu wanakutana tu kipande kimoja, anakuwa kitu cha kupoza, wewe ni tension, wewe ni hypertension.
Kama. Ah. Ah.
Mtu wote mwenye kufanyaka attention atagonjwa tension.
Mm. Mtu wote mwenye kufanyaka attention atagonjwa tension.
Mtu wote mwenye kufanya angalisho papa atagonjwa malali ya angalisho.
Ah. Eh.
Ha? Kama mtu afanyaka attention, mwa attention ni kusema hivi, sina beba biwa ba.
Amen. Mm. Ah. Ya watu.
Bekusha kikalaka wewe malipo ndio kwa bibi bote ni bako. Sasa mkati bana mke bote ni bako.
Eh. Haya.
Laana pamoja nini?
Ya kazi.
Ya kukataza wewe kwenda kutafuta maisha na wewe uyenge. Ni mtu akienda nyumba alikata dawa.
Ah. Ah.
Maana wewe ulimpeleka.
Anaona peleka.
Kama ulimpeleka kwa usije.
Eh.
Ha?
Kama unapeleka.
Ni mtu akitaka kuinuka mkati.
Mm.
Huyu anakuinuka.
Ah.
Sumu sumu tu mtoto akigonjwa anakufa. Ndio principe pauvre.
Ah.
Pauvreté na kuwa na makuta.
Ah.
Pauvreté ni kuwa déranger sana kwa wakati mwenyewe anapata. Maana kama kupata kwa mwenzako na kudéranger sana. Ndio kwa maskini bwana.
Ah. Umaskini kama kupata kwa sababu kuna kudéranger wewe sana.
Ndio nini?
Ndio maskini.
Tajiri ajiendelezaki na maneno ya mtu mwenzake.
Ah.
Tajiri anajiendelezaka na byake.
Amen.
Piko kwa bantu wanawazia atafika pale kama ule ana hapo.
Ah. Eh, baba anataka sema atafika pale kama ule ana hapo.
Ha?
Eh.
Hautafikiaka jamais kwa mwimbaji mkubwa kama papa ale Molota na mwimbaji mkubwa.
Mm. Amen.
Il faut kukuwa kwa hautamueffacer vraiment Saul David tu ukue roi.
Mm. Ah, ah, nafasi.
Mpaka Saul apite ndio David utakuwa.
Amen, mpaka pite.
Ha?
Mpaka sasa unapita ndio Daudi utakuwa.
Sasa wewe unisikie bien. Ndio pale mimi nakuta nasema hivi, David na mafuta ya kifalme.
Eh. Ya. Ah.
Saul na mafuta pembe ilikuwa paka hii, mafuta paka hii.
Ya kifalme. Moya. Moya.
Nabii mmoja pakalaka paka huyu. Mais comment ifike tu David amtumikie Saul na wote na mafuta huyu?
Mumoya. Eh, David anamtumikia Saul wote na mafuta moja.
Frère, kama kuna iko evangeliste mkanisa, hata Mungu anakuinua anza kutosha mapepo, pastor anatosha mapepo.
Mm. Ah.
Vile Mungu alimuinua mbele yako. Frère, ukiangalia David pika kinanda.
Ah. Amen. Huko David pika pika kiatu.
Eh? Et puis Saul unaifua kwenda roho mbaya, wewe David utapanda sana.
Ifo sasa unaona roho kwa njoo David kapanda sana.
Unaweza kuweza comprendre que kwa mimi tu niende nitoshe watoto wa Israeli mu Egypte.
Mm. Mm.
Inabidi nitike wazazi wangu wanifiche tu hapo.
Eh, anasema uliona David atosha watoto wa Israeli Misri. Mais David sasa mfishe toi.
Moise ba loi inatoka inasema hivi, mtoto wote mwanaume wewe atazaliwa.
Mm. Mm.
Ilikuwa kufanya nini?
Ah, kumuua.
Ilikuwa kumuua Moise. Ule alitosha ndio Farao.
Mm. Amen.
Ule Farao tuko tunaongea.
Mm.
Wa sasa.
Ah.
Leo naona bale wenyewe baliuiwa.
Eh, wasasa unaona wewe ni bali huyo.
Juu ile impossible mtu aliingilia mshiku.
Ah.
Anabeba mpeto anaweka pale. Leo na wewe ukuye, wewe ulikala pale.
Ah. Ah.
Ukuye kwa nini balimpiga masasi mshiku?
Ah.
Wewe ulio ukiwa msikie.
Ah.
Unamsukumia bunduki ya maji.
Ah, unataka kuona ya.
Ule Farao wa zamani alitafuta watoto wanaume. Huyu wa leo leo anachana na watoto wanaume.
Mm. Ah. Eh, Farao aliona sana wanawake na wanaume wote.
Ile yote ni laana panafasha nini?
Ya kazi.
Kuwa pafashi kwa kusimamia watu na shida kuzito mambo ni laana panafasha nini?
Ya kazi.
Uko pasteur, mais watu wanakufa na mapepo.
Mm. Ah.
Watu wanakufa na laana. Uko na laana panafasha nini?
Ah. Ya kazi.
Unajua watu waliingia mkanisa tu waokoke. Mungu anabaleta kanisani kwake tu watu wabadilike.
Ah. Ah.
Umeona mweka mtu na mzee wa kanisa wakati anaongeza na biere, aisha kupiga paka na tusi kazi ya biere. Mzee wa kanisa.
Eh. Mzee wa kanisa.
Yuko anapika bibi mpaka anapandisha na kulima television.
Ah.
Ha? Laana panafasha nini?
Ya. Laana kwa nafasi ya kazi.
Baba wote tayari nabo. Njoo yake mkanisa.
Ah. Diakoni kanisa.
Njoo yale ni sponsor gros poisson.
Eh, gros poisson.
Nani?
Laana kwa nafasi ya kazi, gros poisson.
Nani?
Gros poisson.
Gros poisson papa ni mwanzaka tu Jonas.
Eh, gros poisson na mwenzake Yona.
Sasa kama unapenda mueglise kuweka gros poisson.